Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Ba'd, ndugu Islam, kina baba, kina dada, kina kaka. Kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa uhai tukafika katika siku hii au katika mwezi huu mtukufu. Tulikuwa na wenzetu wengi sana ambao kwamba tulikuwa nao wametangulia, wala si kwamba sisi tuna akili nyingi kushinda wao au mahodari sana kushinda wao au ni wacha Mungu sana kushinda wao, lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu kaandika hivyo tu, anafika siku yake anatangulia. Kwa hivyo ukichelewa mpaka ukafika mwezi kama huu, kwanza peke yake unatakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu. Ni jambo kubwa sana kwa sababu ya utukufu wake na kwa sababu ya jinsi Muislamu anapanda daraja katika mwezi huu. Kuna hadithi ya Mtume sallam mmoja ambayo kwamba kuna mtu mmoja alikuwa anaonekana alikuwa mkubwa zaidi kwa daraja, lakini baada ya mwaka mmoja tu kaja Ramadhani, akaja akamuota yule aliyopita daraja, akaota sasa yeye kwamba yeye ndio yuko juu zaidi. Sasa akastaajabu, ndio akapewa habari kwa Mtume kwamba hiyo ni Ramadhani, hiyo moja tu imepandisha daraja namna hiyo. Kwa hivyo ni mwezi mtukufu sana na ni mwezi muhimu sana. Kwa hivyo kwanza, hebu tujikumbushe maana ya funga ni kitu gani. Tuanze darasa yetu kwa kujifundisha maana ya funga ni kitu gani. Kumbuka kwamba hatutokuwa na muhadhara ambao kwamba unakwenda kila siku na maudhui moja. Tutazungumzia kila siku inshallah chochote tutakachojaliwa. Pengine kesho tukazungumzia aya ya Qur'ani moja, pengine kesho kutwa tukazungumzia fiqh, pengine hadithi na hii, kila siku huisha mwezi tu. Kwa hivyo kufunga, unaposema kufunga kilugha, kila kitu katika Uislamu kinakwenda kwanza kilugha, alafu kinakwenda kisheria. Mara nyingi inakuwa maana yake ya kilugha na kisheria ni kwa hospitali yani. Kama sala ukisema sala kilugha maana yake ni dua, ndio sala. Lakini katika sharia ni kitu maalumu chenye mpango maalumu. Lakini ukitazama unakuta hapana mwachano mkubwa baina ya dua na ile sala. So mwenye kusali vile vile anakuwa anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo na kufunga hali kadhalika, nini maana yake? Kufunga maana yake ni kujizuia kilugha. Nikisema kufunga, Mwarabu kwamba kufunga kwamba sumtu, lugha ya Kiarabu nimefunga, maana yake nimejizuia. Ndio ile katika aya ya Suratu Maryam, inni nadhartu lirrahmani sawma, nasema mimi bwana leo nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu kwamba nifunge, yani nijizuie, sisemi. Inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya, leo sitozungumza na mtu yoyote. Baada ya kusha kumzaa mtoto wake Sayyidina Isa alayhi salam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alikushampa habari kwamba Isa mwenyewe atazungumza na atakutoa katika tuhuma zote. Kwa hivyo akasema mimi sizungumzi leo, atakayezungumza ni nani? Huyu mtoto. Kwa hivyo kujizuia, hii ndio maana yake. Lakini katika sharia, je, ni kujizuia na kitu gani? Tunajua na watu wengi wanajua kwamba usile, usinywe, usifanye tendo la ndoa. Taban, hayo ni mambo ya msingi. Ndio mambo ya msingi. Kwa mtu akifunga hali wala hanywi wala hafanyi tendo la ndoa. Lakini kuna zaidi ya hayo. Na hayo ya kujizuia na kila ambacho kwamba kimekatazwa, kama mnavyojua nyote, lakini tunakumbushana kwamba wakati wake ni baada ya kuchomoza alfajiri. Kichomoza alfajiri pale huruhusiwi tena. Nasema hivi ni maana yangu, Najua ni kitu mnakijua, kila mtu anakijua, lakini na maana yangu mtafahamu hapo mbele. Na mwisho wake ni wakati gani? Jua kutua. Jua likitua ndio mwisho wake. Yale ambayo kwamba mambo ya halali yaliyokatazwa hapo tena kwa yameruhusiwa. Wafunge please, nani wafunge hao, funga hizo maiki zao zote.
Nawafunga, nawafunga.
Tumefahamiana eh? Sasa nasema hivyo kwa sababu tayari kumekuwa na watu wanachukua hadithi dhaifu. Kuna hadithi ambayo kwamba maulama wote wameikataa. Hadithi inasema idha samia ahadukum nida wal inau ala yadi fala yada'uhu hatta yaqdi hajatahu minhu, ikiwa mmoja wenu atasikia adhana lakini glasi anayo kwenye mkono wake tayari kishaanza kunywa, adhana adhiniwa hiyo, basi asije akaiweka, aendelee kunywa mpaka amalize mwenyewe kiu yake. Hadithi hii si kweli, ni uongo. Bahati mbaya wako baadhi ya Waislamu wameichukua wanaitumia. Ndugu zetu hao ambao kwamba wanaitwa mawahabi, wana shekhe wao wenyewe ambaye kwamba ndio wanamtegemea, lakini hadithi haitazamwi wapokezi tu kwamba kaipokea Ali, Sulemani, Muhammad na hao wote wapokezi hao wanakubalika. Kwa hivyo hadithi hii sahihi. Hadithi na mambo mengi ya kutazamwa, inatazamwa na kile kilichopikwa chenyewe, maneno yenyewe. Je, yana mantiki? Je, hagongani na Qur'ani? Je, hagongani na hadithi ambayo kwamba ni sahihi zaidi kushinda hiyo? Inawezekana ikawa watu wote wapokezi wote wanakubalika, lakini hadithi hii ikakataliwa. Kwa sababu gani? Imekwenda kinyume na Qur'ani, na Qur'ani imesema kwa uwazi walan wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layli. Mwenyezi Mungu anasema kwamba kuleni siku kwa kucha, kuleni mpaka alfajiri itakapochomoza. Baada ya hapo timizeni saumu yenu mpaka jua likitua, mpaka usiku. Kwa hivyo Qur'ani imetuonyesha kwamba kufunga ni kuanzia jua kutoka, kuanzia alfajiri kuchomoza mpaka jua kutua, ndio kufunga. Kwa hivyo sitakuja mtu na hadithi hii akakwambia bwana, wewe kunywa tu, kunywa tu. Maana wengine anakaa mtu mmoja anakwenda pale Makka pale ana kanywa ile karibu alfajiri, kama akanywa maji yake, alipoadhiniwa akaacha. Akaja mmoja katika jamaa pale, kunywa kunywa, mimi dhamana, mimi dhamana mbele ya Mungu. Wewe dhamana vipi? Mimi siwezi kwa dhamana wewe bwana, tukwa dhamana vipi? Wewe mtume, utaona mimi dhamana. Kwa hivyo hii hadithi imekataliwa na maimamu wakubwa wakubwa madhehebu chungu nzima zote takriban. Si kwamba ni madhehebu ibadhi tu, ni amekataa madhehebu zote kwa sababu imekwenda kinyume na Qur'ani. Qur'ani imeonyesha katika aya yake kwamba kufunga ni kuanzia alfajiri mpaka kufikia usiku. Umefahamiana? Na hatuzungumzi mtu ambaye kwamba ana dharura, mtu ambaye kwamba kapata kiu ya kufa au mgonjwa, huyu mbali. Nazungumzia kiu ya kawaida ambayo kwamba mfungaji kawaida anakuwa nayo, anakuwa mfungaji kawaida anakuwa na njaa, anakuwa na kiu, ndio kawaida, ndio kufunga. Umefahamiana? Si kwamba tunakuwa na hamu ya kitu ndio ule kwa sababu na hamu nacho. Kwa hivyo maulama wenye ilmu wanasema kwamba pale pale maji utayatema, akiadhini tu na kwenye mdomo utayatema. Na kwa hakika mtu anatakiwa achukue hadhari, eh? Yani si kwamba asubiri we mpaka tena karibu alfajiri ndio aendelee kula tu, yani akula mpaka la. Bora kuchukua hadhari japo dakika 5 nyuma huko. Si lazima, lakini kuchukua hadhari ni bora. Kwanza hawa ambao kwamba wanatuandikia nyakati kweli ni wataalamu, hakuna mshkila wote na mambo wanajua, hapa haijawahi kutokea makosa yani katika nini zao, lakini wanakisoma kitu ambacho kwamba kiko mamilioni ya meli. Jua liko wapi huko huko, mamilioni ya meli, na mwezi hali kadhalika, na nyota nyingine ziko mbali huko, ni juhudi ya binadamu. Kwa hivyo kuchukua hadhari ni bora, kuweka mwenyewe dakika 5 walau kwa uchache. Hapa ni dakika 10, lakini si kwamba ni haramu. Hadithi ya Mtume imesema mpaka akiadhini ndio mwisho wake. Kishaadhini yani, na haijakusudiwa akiadhini tu, inakusudiwa ikiingia alfajiri. Maana muadhini anaweza akachelewa siku nyingine. Ukishajua wewe kama alfajiri ni saa 11, hata muadhini kama hajaadhini, basi hapo tena utastop kula. Sasa hiyo ni maana ya kisheria. Maana ya kilugha kwamba kufunga ni kujizuia, na kujizuia kwenyewe tulivyosema mambo matatu yanajulikana: kujizuia na kula na kunywa na tendo la ndoa. Lakini kuna mambo mengine ambayo kwamba ndio yanakujenga wewe na ndiyo ambayo kwamba yanakupa falsafa ya kufunga. Kufunga kuna falsafa yake, kuna sababu yake, ni kwa nini nafunga. Ile falsafa Mwenyezi Mungu kaitaja katika Qur'ani, la'allakum tattaqun, kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Yani lengo la saumu ni kwamba mpate kuwacha Mungu. Kwa nini tupate kuwacha Mungu? Kwa sababu binadamu au Muislamu kuna mambo mengi kakatazwa na mambo mengi kaamrishwa.
Umefahamiana? Lakini mara nyingi inakuwa mtu katika akiwa hana siamu anakuwa anapuuza puuza hivi. Kwa hivyo siamu ni madrasa, kwa sababu unajua kwamba nikifanya hichi saumu yangu basi imetoweka. Nikifanya hichi saumu yangu imetoweka, haipo tena. Kwa hivyo unaambiwa usisengenye. Mfahame, inakulea saumu, usisengenye. Kama kuna hadithi ile alghiba wa alghiba tufattiru naam, alghiba tanqudhu alwudu wa tufattiru as-saim, kwamba kusengenya kunamfanya mwenye udhu udhu wake utenguke na aliyefunga funga yake ibatilike. Kusengenya, mfahamiane namna hiyo. Kwa hivyo Mtume SAW sallam akatupa maana ya kufunga, nini lengo lake? Akasema katika hadithi ambayo kwamba imekusanya maana ya ujumla, anasema kwamba la imana liman la salata la, mtu ambaye kwamba hasali au hana sala, basi huyo hana imani. Yani hana imani, si kwamba kama tafsiri yetu si ya Kipemba kwamba hana huruma, kwamba hana dini. Mtu hasali hana dini ya kukubalika mbele ya Mwenyezi Mungu. Wala salata liman la wudhu'a lah, alikuwa hana udhu pia hana sala, huwezi kusali bila udhu. Taban inaelezewa katika hali maalum. Halafu akamalizia akasema, wala sauma illa bilkaffi an maharimillah, wala hakuna saum, hakuna funga isipokuwa kwa kujizuia kutokana na mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameharamisha. Kwa hivyo hii ndio funga, yani unajilea katika madrasa hii ya mpito, ili katika ile mfumo wako wa maisha unaofuata mbele huko tayari ujue namna gani utautendea kazi Uislamu. Yani hapo niache kusengenya katika Ramadhani. Kwa hivyo tayari nimejifunza kuacha kusengenya, na nikifika huko nje pia mwezi wa Ramadhani kwisha, kazi hii ya kusengenya iwe basi. Umejifunza hapa katika madrasa hii Ramadhani. Na sivyo leo naenda kwa msikitini, mmoja akaniambia ngoja ngoja naje naye, nikafikiri na kitu cha maana. Potoka na sijui hadithi ya Bunuwasi sijui Bunuwasi, nikamwambia la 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 la. Hatutaki mazungumzo ya poko pakawa. Kama una hadithi niletee na sanadi yake na wapokezi wake na wote uniambie, wenye kuaminika ndo niambie. Kama mtu hasemi uongo. Hii Ramadhani ukisema uongo basi sababu yako ni batil. Sasa unajua visa vya Bunuwasi ni visa vya uongo. Na Mtume sallam kasema kwamba uole wake yule ambaye kwamba anasimulia visa vya uongo apate kuchekesha watu. Na hii ni moja katika afa ya siku hizi. Maradhi ya siku hizi ya mashekhe na kutoa mawaidha wengi, mimi sipendi kwa hakika. Kwa kalamu yangu nachukia sana. Yaani hawaridhiki mpaka tu visa vya uongo. Shekhe atoa visa vya uongo tunacheka basi. Kakwambia niwe kama uongo unafundisha. Mwenyezi Mungu asema fadhakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id. Kumbusha kwa Qur'ani bwana. Sio visa vya uongo vya sijui Bunuwasi kitu gani imehusu nini katika mambo mawaidha. Na utasikia mtu mmoja hajulikani, mtu huyo mtu mmoja wapi wapi hajulikani yani. Kwa hivyo hivi visa vyote vya kutunga tunga havina maana, mtu anajiepusha na uongo na kila kitu. Kwa hivyo Mtume hapa anafundisha, anasema kwamba hakuna saumu kwa yule ambaye kwamba hakujiepusha na mambo ambayo Mungu kaharamisha. Hii ndio saumu. Kujizuia kwenyewe, kama kwamba Mwenyezi Mungu analeta neno la kilugha lina mnasaba mzuri na sharia. Umefahamiana? Neno ambalo kwamba la kilugha lina mnasaba mzuri na sharia. Kilugha kujizuia kwenyewe bwana, sio kujizuia kula, kunywa, kujizuia jimaa, kujizuia mambo yote Mwenyezi Mungu kaharamisha. Na kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam naye pia alisema kwamba rubba saim hadhuhu min siyamihi aljuu wal atash. Inawezekana wakati mwingine kama mtu kafunga we lakini hana chochote alichokipata. Malipo yake au hadhi yake aliyoipata katika funga ile nini ni kupigwa na njaa na kupigwa na kiu. Basi kaka na kiu, maana hakufunga kisharia, kaka na njaa. Kuna tofauti baina ya kufunga na kukaa na njaa. Huyu kaka na njaa tu. Na halikadhalika akasema man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja min ayada ta'amahu wa sharaba. Mtu ambaye kwamba hakuacha kusema uongo au kutendea kazi uongo, basi Mwenyezi Mungu hana haja kabisa kama huyo mtu aache chakula chake, aache kinywaji chake, Bimaana saumu yake haina maana yote, yani kakana njaa tu. Kwa hivyo hii ndio funga ambayo kwamba tunatakiwa, na katika hii madrasa hii ya Ramadhani tuwe tunajilea kwa ajili ya maisha yetu yaliyobakia. Tunajilea kwa maana kwamba tutakaotoka nayo hapa tuiendeleze. Kama mwezi wa Ramadhani nasema qiyamul layl nasali, kwa nini mwezi mwingine sisali? Kama mwezi wa Ramadhani nimeacha kusengenya, kwa nini mwezi mwingine siache? Kama wale ambao kwa Mwenyezi Mungu hapa mitihani ya mambo kunywa pombe wakaacha Ramadhani, au kuvuta sigara wakaacha, kwa nini usiendeleze hiyo? Nini ni madrasa unajifunza kwa ajili ya maisha yako yanayofuata baadaye. Na mwezi huu una fadhila kubwa. Una fadhila kubwa. Kwanza yenyewe kuwa huu mwezi ni mwezi ambao kwa umeteremsha Qur'an ndani yake. Hiyo ni aya ni moja. Shahr Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Faman shahida minkum shahra falyasum wa man kana maridan ala safarin ila akhir al-aya. Kwa mwezi wa Ramadhani huu ndio mwezi ambao kwamba ndani yake imeteremshwa Qur'ani. Imeteremshwa taban si kuja ardhini, kama ilivyo katika hadithi. Hadithi imesema kwamba unzila al-Qur'an fi lailatul qadr jumlatan wahida min al-lawh al-mahfuz ila samai ad-dunya au ila bait al-izza. Qur'ani imeteremshwa kutoka lawh al-mahfuz yote pamoja kwa moja mara moja tu ikawekwa katika umbingu wa kwanza. Tena kutoka pale inateremka huku chini kwa mujibu wa matokeo. Mfahamiana, iko tena kuteremka Ramadhani, miezi mingine yote imeteremka Qur'ani. Lakini kutoka kule katika lawh al-mahfuz mpaka hapa katika umbingu wa kwanza imeteremka mwezi wa Ramadhani katika Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Kwa hivyo hii ni kuonyesha nini? Fadhila ya mwezi huu wa Ramadhani. Na ndio maana Mtume sallam alikuwa kila mwezi huu mwalimu wake anamjia, anarejea Qur'ani. Mwalimu wake ni Jibril, anakuja anarejea Qur'ani. Lakini kama unavyoona hapa kwamba hii lengo za Ramadhani Mwenyezi Mungu anamalizia taban, hii inaingia pamoja na katika Eid vile vile, lakini anasema walitukmilu idda walitukabbiru Allah ala ma hadakum. Ndio lengo maana yake, mkamilishe ile idadi na mumtaje Mwenyezi Mungu, mumtakabiri Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kukuongozeni, walaalakum tashkurun. Halafu kuna hadithi ambayo nyote mnaijua vile vile kuonesha nini fadhila za mwezi huu wa Ramadhani. Kuna hadithi kwamba idha kana awwal layla min Ramadhan sufidat shayatin wa marrat aljinn wa ghulqat abwab an-nar falam yuftah minhu bab wa futihat abwab al-janna ila akhir al-hadith. Sasa hadithi hii watu wengi walikuwa wanajiuliza na mimi mmoja najiuliza kama nyie, maana mpaka leo na mimi sipata jawabu. Vipi mwezi wa Ramadhani kwa majini hawapo? Mashetani hawapo, wanafungwa? Mbona watu wengine wanachagawa, watu wanaumwa na majini wanaumwa vile vile, vipi yani? Kwa hivyo maulama wana tafsiri nyingi. Maulama wana tafsiri nyingi, kwa sasa hivi nazikumbuka mbili. Moja anasema kwamba makusudio ni kwamba wale wakubwa ni maifriti wale marada ndio wanaokufungwa, sio majini wote. Mfahamiane. Nyingine anasema hapana, si kwamba wanafungwa kufungwa, ni kwamba wanakuwa hawapewi taufiki kuyafikia yale wanayotaka, ona kama wanapunguzwa nguvu hivi. Hizo tafsiri za Allah alam. Lakini katika fadhila nyingine kubwa zaidi ya mwezi huu ni kwamba katika mwezi huu kuna nini? Kuna Lailatul Qadr ambayo kwamba ni bora kushinda miezi mingapi? 1000, miaka 80 na kitu hivi. Yaani ibada yako siku moja uje ukiipata katika Lailatul Qadr, basi zama kama umekata miaka mingapi? 80 huko. Na leo anaishi miaka 80 hakuna. Moja moja wapo, lakini wengi wengi wetu siku hizi 60, 70, 75, 80 wafika si sana. Kwa hivyo wewe unakuja kupata 80 kwa mwaka mmoja, kwa siku moja, unataka nini tena wewe? Lakini nakwambia ni kwamba aghlabu ya watu ambao kwamba wanapewa taufiki ya kuipata Lailatul Qadr ni wale ambao kwamba tangu siku nyingine zote zile wana kawaida ya kujipinda katika ibada. So usubiri kila siku ulale, usubiri Lailatul Qadr. Mara nyingi inakuwa hupati kitu. Ukapigwa na usingizi wewe, kujishtukia wewe umeamka asubuhi tu. Na ndio hikma ya kufichwa, imefichwa kwa sababu watu wapate kujitahidi Lailatul Qadr. Kwa hivyo kiufupi leo kimsingi hasa nilikuwa nataka kuzungumzia hii concept dhana au mafuhumu ya funga katika sharia na katika lugha, kwamba hii ndio funga, funga ambayo kwamba inakujenga wewe kuwa mcha Mungu, funga ambayo kwamba unajiepusha na maasi na unajaribu kadiri unavyoweza kufanya mema kwa wingi, kwa sababu ndio lengo la Ramadhani, kwamba ye la'allakum tattaqun. Hili neno la'alla katika Qur'an mara nyingi linakuja kwa maana ya kai, kwa wenye kujua Kiarabu. La'alla kwa asili maana yake kutaraji, yani ukisema la'allahu yaji, natarajia atakuja, lakini linatumika pia kwa maana ya kai, kwa maana ili iwe. Kwa hivyo la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa cha Mungu, yani ndio maana ya Ramadhani. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Leo tutaishi hapa. Darasa zetu hazitakuwa refu na leo nimechukua zaidi kwa sababu time nimechelewa, lakini kwa kweli nilikuwa saa 11 nitakiwa ndio mwenyewe nimemaliza. Kwa hivyo tunaishi hapo, insha Allah tabaraka taala, tutaona kesho kutwa kwa wale wenye